Matangazo haya ni mubashara kutoka TOT Tabata jijini Dar es Salaam, na ninayekualika hapa ni Akida Kilango katika MshikemshikeViwanjani, takriban dakika 25 za kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri kimichezo siku ya leo, na kusihi uwe nami hadi tamati. Na moja kwa moja nikianza kutazama yale tuliyokuandalia katika MshikemshikeViwanjani, klabu ya Simba inatarajia kutangaza hatma ya Clatous Chota Chama kama ataendelea kusalia Msimbazi au hapana ndani ya siku chache zijazo baada ya kumaliza mkataba wake. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amewataka wanasimba kuwa watulivu, kwani uamuzi wowote utakaotolewa na uongozi utakuwa ni kwa maslahi ya Simba.
Sasa anabaki Simba Sports Club ama habaki Simba Sports Club? Tunasubiri maelekezo ama taarifa mpya kutoka ngazi ya juu, kwa maana kwenye eneo la bodi ya wakurugenzi. Wao ndio wanafahamu status halisi ya Mwamba wa Lusaka na wao ndio wanaofahamu nini kinakwenda kutokea kwa Mwamba wa Lusaka, anabaki ama anaondoka Simba Sports Club. Lakini nachoweza kusema mimi kwa wanasimba kuambia kwamba kwa sasa tupo kwenye maboresho makubwa ya timu yetu, kwa maana kwamba tunataka kuitibu timu yetu ili ije ifanye vizuri zaidi msimu unaokuja. Na katika kutibu, maana yake kuna vitu lazima ufanye ili kutibu tatizo lako ama timu yako. Kwa hiyo wanasimba, kama tutaamua wanasimba Chama abaki Simba Sports Club, tutakuwa tumeamua hivyo kwa maslahi ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba tutakuwa tumejiridhisha kitaalamu kwamba akibaki Chama ataisaidia Simba 1, 2, 3, kwa hiyo abaki. Na kama tutaamua Chama aondoke, manake ni kwamba tutakuwa tumeamua kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Yaani tathmini yetu tutambia kwamba tukibaki na Chama hatotusaidia kwenye eneo 1, 2, 3, hivyo anapaswa kuondoka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanasimba wanapaswa kuelewa na kuwa very standby, badala ya kupanic, anaondokaje, anafanyaje, anaondokaje, ama anabakiji, kwa nini anabaki na vitu kama hivyo. Tukiamua anaondoka, basi tuliyoiangalia hapa, yani mnufaika mkuu wa kuondoka kwake itakuwa ni Simba Sports Club. Na tukisema anabaki, basi mnufaika namba 1 wa kubaki kwake ni Simba Sports Club, na sio maslahi ya mtu binafsi ama furaha ya mtu binafsi.
Wakati huo huo, Ahmed Ally ameeleza sababu ya wao kwenda kuweka kambi katika mji wa Ismailia nchini Misri kujiandaa na msimu mpya wa mashindano.
Kwanza tunataraji kuondoka wiki ya kwanza ya mwezi wa 7 kuelekea Misri kwa ajili ya kambi yetu, na kambi yetu itakuwa katika mji wa Ismailia, ukitoka Cairo masaa kama mawili hadi kufika Ismailia. Kwa nini Misri na kwa nini Ismailia? Kwanza ni hali ya hewa, ndiyo fakta namba 1 ambayo inampelekea mtu kuchagua eneo husika la kwenda kufanya pre-season. Lakini la pili, mji wa Ismailia ni moja kati ya miji tulivu sana, ambapo hakuna heka heka na hakuna purukushani nyingi. Ni sehemu ambayo ukiamua kufanya pre-season unafanya pre-season ya uhakika kwa 100%. Ni sehemu salama na ni sehemu nzuri sana. Na uzuri ni kwamba Simba Sports Club tunarejea tena katika mazingira yale yale ya Ismailia ambapo tuliweka kambi msimu wa mwaka juzi, na mafanikio yake tuliyaona yalikuwa makubwa zaidi, kwa sababu timu inapata utulivu wa kutosha, na kama haitoshi timu inapata facilities zote za kufanya mazoezi katika eneo husika. Na Ismailia, timu nyingi duniani huwa zinapenda kuweka kambi kule. Kwa hiyo ukiweka kambi katika mji wa Ismailia, kwa mfano katika hoteli mnayokaa mnaweza mkakaa timu 2, timu 3 mpaka timu 4. Kwa hapo tu peke yake unakuwa na uhakika wa kupata friendly match isiyopungua 3 ambazo hazina gharama yoyote. Ni mnazungumza mkiwa hapo hapo hotelini na mnafanya mazoezi yenu kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imetufanya kuchagua kwenda Ismailia.
Namna sasa tuikiwekee klabu ya soka ya Yanga ambapo klabu hiyo imepeleka kombe la shirikisho la CRDB waliloshinda msimu uliopita katika hifadhi ya Serengeti kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali kutangaza utalii. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameeleza kwa undani sababu zilizopelekea wakapeleka kombe hilo Serengeti.
Kombe la CRDB Federation Cup limefika hapa kwenye hifadhi ya Serengeti, hifadhi bora kabisa barani Afrika na Young Africans. Kwa sababu ya theme ya kombe lenyewe ni kombe la kitalii, tukasema na sisi tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan za kutangaza utalii wa Tanzania, kutangaza vivutio vyetu, na sisi tuchukue kombe hili ambalo theme yake pia ni utalii, kulileta hapa ambako tunaamini Afrika itapata habari kubwa, Afrika itapata kujua kuhusu hifadhi yetu ya Serengeti wakati ikifuatilia sherehe za ubingwa za Young Africans. Kombe hili unaliona hapa ndiyo kombe la CRDB Federation Cup. Chini hapa unaona theme yake ni mlima Kilimanjaro, na pembe moja ni pembe ya ndovu na pembe nyingine ni pembe ya faru. Katikati hapa kuna mpira, maana yake mpira umeingia kwenye utalii, na ndicho ambacho Young Africans tumekuja kukifanya hapa Serengeti kwa kutangaza utalii na kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe amesisitiza kwamba kuanzia Julai mosi mwaka huu wataanza kutangaza wachezaji wapya waliowasajili na wale waliowaacha, hivyo wananchi wajiandae kutabasamu.
Tumeshatoa taarifa ya awali kuwa ikifika Julai mosi, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 7, ndiyo siku ambayo sisi Young Africans hizi sura hizi zitabadilika. Sasa hivi tunatuona kwenye sherehe, tunaendelea kutanua, kuenjoy likizo zetu, lakini ikifika tarehe 1 sura zinabadilika, zinakuja sura za kazi. Na kazi inaanzia wapi? Kwenye maboresho ya kikosi ambacho tuko nacho. Na sura za kazi zitaanzia wapi? Kwenye maboresho ya kikosi ambacho tutakwenda nacho kwenye msimu wa 24-25, lakini pia kuwatangazia mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans pre-season yetu tunakwenda kuifanya wapi. Sasa hivi tunakula bata kwa sababu kuna kazi kubwa tuliifanya. Ukiona mtu hana holiday, ujue hakuna shughuli aliifanya msimu uliopita. Sisi tulifanya kazi kubwa, tumechukua makombe na sasa tuna enjoy maisha. Lakini ikifika Julai mosi, wazungu wanasema save the date, tutakwenda kushuhudia fujo kwelikweli ambazo Young Africans tunakwenda kuzifanya kwa kutangaza idadi ya wachezaji ambao wanasalia kwenye kikosi chetu, kutoa taarifa wachezaji ambao wanaondoka, lakini kutangaza majembe mapya ambayo yameingia ndani ya kikosi chetu kwa ajili ya msimu wa 24-25.
Na sasa tuwageukie matajiri wa Chamazi. Klabu ya Azam FC imesema inaendelea kuboresha kikosi chake ambapo kwa sasa inawaaga wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi chao msimu ujao, lakini wataongeza kusajili wachezaji wengine bora zaidi. Hayo yameelezwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, Thabit Chumwe Zakaria.
Kwamba tumetoa taarifa rasmi ya kuachana na wachezaji wetu wanne, lakini jumla wanakuwa watano, kwa sababu hapo kabla tulitoa taarifa ya kuachana na mchezaji wetu mmoja, kwa jumla wanakuwa watano: Daniel Amoah, Edward Charles Manyama, Ayubu Lyanga, Maliku Ndoi na Isa Ndala. Hawa ni wachezaji ambao tumeachana nao, wachezaji wawili wa ndani, watatu wa nje. Kimsingi ni kwamba maisha ya mpira ndio yako hivyo, leo unakuwa hapa, kesho unakuwa sehemu nyingine. Lakini hawa ni familia ya Azam FC hadi sasa, tunaendelea kuwatakia kila laheri huko wanakoenda, lakini wanakaribishwa hapa wakati wote kwa sababu mchango wao tunauthamini na kile walichokifanya tunakikubali sana na tutakumbuka maisha yote. Lakini hiyo imeshapita, kwa hiyo tunajiandaa na msimu ujao, tunaendelea na maandalizi kwa maana kwamba kukamilisha kikosi. Hawa ambao tumeshawatangaza hadi sasa pia wachezaji watano, lakini tutaongeza wengine na bila shaka wengine kwenye timu yetu wataondoka. Ndio maisha ya mpira yako hivyo, huwezi kujua wakati wote, mnaweza mkavamiwa katoka timu nyingine kuja kununua mchezaji wenu na mkashindwa kumzuia, maisha yakawa hivyo. Lakini kimsingi ni kwamba tunajenga kikosi, hatubomoi kikosi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wachezaji wetu bora tunabaki nao. Sio kwamba walioondoka sio bora na wao ni bora, lakini bora na bora wanafanya kwa bora zaidi. Walioondoka bora, lakini hawa waliobakia pia bora. Kwa hiyo tutaongeza wengine bora kufanya timu iwe bora zaidi msimu ujao na tuweze kufanya vizuri zaidi.
Wakati huo huo, Thabit Zakaria ameweka wazi ratiba yao nzima ya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano.
Tunatarajia kukutana tarehe 4, hiyo siku ya mwisho ya kukutana, kwa maana kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunapokea wachezaji wanaorudi baada ya likizo, baada ya mapumziko hadi tarehe 4 siku ya mwisho. Kuanzia tarehe 5 tunaanza rasmi mazoezi ya msimu mpya. Tutaanzia mazoezi yetu hapa Azam Complex.
Tarehe 5 hadi tarehe 6. Tarehe 7 tutakwenda Zanzibar, tutafanya mazoezi Zanzibar kuanzia tarehe 7 hiyo hiyo hadi tarehe 13. Tutarudi Dar es Salaam tarehe 14, tutaondoka kwenda Morocco kwenda kuweka kambi ndefu. Sasa tutakuwa kule hadi mwisho wa mwezi wa 7. Tutarudi hapa kuja kumalizia maandalizi ya mwisho kabla ya kufungua msimu rasmi, kwa sababu msimu utafunguliwa na Ngao ya Jamii, na hapo sasa kila kitu kiko tayari kwenye timu yetu, tayari kuwa kamili kwenye mapambano ya msimu wa 2024-2025.
Tukiendelea kusalia katika klabu ya Azam FC, wakati huo huo Thabit Zakaria ameweka wazi kwamba mipango yao kwa msimu ujao ni kutoa taji la ligi kuu ya NBC au kubeba kombe la shirikisho la CRDB.
Kombe la ubingwa wa ligi kuu, Vodacom Premier League msimu wa 2013-14, ubingwa ambao tuliuchukua bila kupoteza hata mchezo mmoja. Litabaki kuwa katika kumbukumbu kwamba ni ubingwa tulioupata tukiwa bora sana, sio tu kushinda, lakini kushinda kwa nasema winning for fun. Unashinda huku na unafurahi, unashinda kwa raha. So tulishinda namna hiyo ubingwa, na inshallah tunapambana kuhakikisha kwamba tukirudi turudi kwa kishindo kwelikweli, tuweze kupata kitu msimu huu. Kama tutafanikiwa kupata kombe la ligi kuu itakuwa jambo zuri. Kama tutafanikiwa kushinda ligi ya mabingwa Afrika itakuwa jambo zuri. Lakini kama tutashinda Ngao ya Jamii au kombe la shirikisho la CRDB, yote itakuwa jambo zuri kwetu. All in all, mradi tushinde kombe, itakuwa furaha kwa mashabiki wetu.
Huu ni MshikemshikeViwanjani, uko nami Akida Kilango. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutawaangazia wagosi wa Kaya Coastal Union na mipango yao kuelekea michuano ya kimataifa. Tunaendelea kutazama yale ambayo tumekuandalia katika MshikemshikeViwanjani. Klabu ya Coastal Union maarufu wagosi wa Kaya imesema kwamba kwa sasa ina mpango wa kusajili wachezaji wenye uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa, ikizingatiwa kwamba watashiriki katika kombe la shirikisho msimu huu.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kuna majina takriban ya wachezaji wachache sana ambao tutawasajili. Yote kwa yote ni kwa sababu hatutaki tuingize maingizo mengi. Ubora na uzuri wa kikosi chetu tayari umekwisha jionyesha. Tuko vizuri eneo gani na tuko dhaifu eneo gani. Kwa hiyo tutakayofanyia kazi ni maeneo machache sana. Kuna wachezaji takriban watano hawatazidi ambao tutawaingiza kwenye timu yetu kwa msimu huu. Kama ambavyo tunaeleza, ambao tutawasajili, kwanza, sifa ya kwanza lazima wawe na uzoefu wa michuano ya kimataifa kwa maana ya michuano ya CAF. Lakini pia mbali na ubora huo, tunataka wale ambao wamecheza takriban timu zile ambazo zimeshiriki au zimewahi kushiriki michuano ya CAF, kwa sababu tunataka hiyo experience ya CAF sasa tuilete katika klabu yetu ya Coastal Union. Hiyo ndio ambayo inatufanya sasa hivi tuchelewe kidogo kutangaza nani na nani tumewasajili, kwa sababu michakato ya kuwapata wachezaji wa quality ya aina hiyo tunajua kuna wengine wana mikataba sehemu nyingine, kuna wengine ambao ni lazima tumalizane nao ili tuwajengee uhakika wa kuzidi kubaki, kwa sababu pia ubora, ukubwa na uzuri wa wachezaji maana yake ni kwamba ni lazima tuhakikishe unazingatiwa kwa kiwango cha juu sana.
Ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire amekiri msimu uliopita umewapa funzo kubwa na sasa hawataki tena kubaki ligi kuu kwa kucheza mechi za mtoano na badala yake wanasuka mipango madhubuti kukijenga upya kikosi chao.
JKT Tanzania tuko katika mikakati mikubwa mno. Hatuhitaji yale yaliyotokea msimu huo yaje yajirudie katika msimu huu. JKT ni taasisi kubwa ndani ya nchi, ina kila kitu kinachotakiwa kwa maandalizi, lakini pia kwa matayarisho ya kila eneo. Kinachotakiwa kinapatikana kwa wakati. Sasa hatuoni sababu sisi kwa ukubwa wetu huo tuwe watu wa kugombea kutokushuka daraja kupitia playoff. Hilo tumeona ni aibu kubwa ambayo hatutaki irejelewe. Kwa hali hiyo, kwa sasa makao makuu ya JKT wako katika kukisuka ama kulisuka benchi la ufundi kwa kushirikiana na wataalamu waliopo kwenye mpira ambao sisi ndiyo hao tunawatumia. Ninaposema wataalamu, Watu wa mpira wanaelewa kwamba ni watu wa aina gani. Tunahitaji tutakapotoka hapo tuje na kitu ambacho kila mmoja atasema kweli hawa watu wana dhamira, wana lengo la kufanya jambo fulani katika msimu huu wa ligi.
Wakati huo huo, Masau Bwire ameeleza mikakati yao ya kutaka kuboresha zaidi uwanja wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Tunaanza lini pre-season? Ni pindi tutakapokuwa tumekamilisha haya ambayo nimesema hayako mbali, siku si nyingi, siku za karibuni, kwa sababu sasa hivi tunahitaji tuanze maandalizi mapema ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Lakini jambo jingine ambalo linafanywa kwa usimamizi wa JKT makao makuu ni ule uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Tunahitaji kuifanya Meja Jenerali Isamuhyo kuwa moja ya viwanja maridadi sana ndani ya Tanzania na ikiwezekana katika ukanda huu wa CECAFA. Hilo linawezekana na mikakati imeanza. Kwa hiyo tunafanya ukarabati mkubwa wa ule uwanja kwa maana ya kuweka majukwaa ili watazamaji wetu, wadau, wapenzi na mashabiki wetu wa Tanzania kwa ujumla waje kutazama mpira ndani ya Meja Jenerali Isamuhyo wastarehe kweli. Unajua mpira ni burudani. Sasa huwezi ukaangalia mpira huku unaumia. Mara umesimama, miguu imechoka, unataka kukaa, unatamani utakaa wapi, upaoni. Hata kama ukikaa basi unakaa kwa shida. Sisi tunahitaji hiyo hali tuiondoe.
Rais wa Kamati ya Olimpiki Tanzania Gulam Rashid amesema wana matarajio makubwa ya kupata medali za Olimpiki kupitia wanamichezo wanne wa riadha, judo na kuogelea watakaoshiriki mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika Paris nchini Ufaransa mwezi wa 8 mwaka huu.
Baada ya Olimpiki iliyopita, maanake ni matayarisho ya Olimpiki ijayo. Kwa hivyo tumekuweko ile iliyopita ya Tokyo. Kwa hivyo wana michezo mbalimbali wameshiriki, lakini tumefanikiwa kupata wenye viwango wachezaji wanne ambao walifikia viwango. Sasa wengine tunaita universality, wamepewa upendeleo. Kwa hivyo sisi ombi letu kubwa au jitihada yetu kubwa kuona kwamba tunawaandaa wachezaji kwa ajili ya michezo hii.
Olimpiki ni mbio ambayo inajiandaa kwa muda. Mimi niwaanze kukimbia, nimechukua miaka 10 mpaka kupata medali. Kwa hiyo tujue kwamba medali ya Olimpiki iweze kupata kwa siku 2 3 tu au miaka 2, inataka tuwekeze, tuandae wachezaji kwa muda wa miaka 10, tuandae kwamba wanaweza kupata medali wakishindana ndani, wakishindana nje. Matokeo yataonyesha kwamba huyu anaweza kupata medali. Kwa mfano sisi kama Gewai na Simbu mchache wa kupata medali, unaona Jacqueline na yule mwingine tunajua anapata medali kwa sababu ana muda mzuri sana wa kukimbia yule muda ambao unatakiwa duniani. Kwa sasa ni kuwaombea, tuombee afya nzuri, wapate na ushindani mzuri.
Sisi wanamichezo wa Morogoro tuko tayari kutekeleza yote ambayo mmeyasema kwa faida ya kila mmoja wetu, mkoa wetu na nchi yetu. Na sisi kama serikali ya mkoa wa Morogoro pia tutazingatia yote mliyosema, na kama nilivyosema, objective yetu sisi, malengo yetu ni kuwa ni wawakilishi wazuri wa kamati ya Olympic kwa kuzalisha wanamichezo aina mbalimbali. Na mimi binafsi nimekuwa ni mfuasi wa siku nyingi wa kamati ya Olympic na naomba niendelee kuwapongeza nyinyi kwa kuhamasisha na kuwakumbusha Watanzania kwamba kuna michezo mingi.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia mtozi alikuwa ni Mwamba Baraka Hudson Mpenja, mimi ni Akida Kilango AK, uwe na usiku mwema.